Je, unapata changamoto unapokuwa unaimba, unahisi sauti inakwama, sauti inagoma, unahisi kukabwa shingoni? Suluhisho imepatikana. Karibu katika channel ya VLO, Voice Lessons Online. Tutakuwa tunajifunza masomo mbalimbali ya kuhusu uimbaji. Na kama ni mara yako ya kwanza kufika katika channel hii, na kusiweze kusubscribe hapo chini na kuweka alama ya kengele, na bila kusahau kucomment, kutoa ushauri na vitu mbalimbali. Utakuwa na mimi Hembe Daudi mwimbaji. Karibu. Tatizo la kukabwa kwenye koo huwa mara nyingi linawakumba sasa watu ambao wanaanza kujifunza kuimba, na kosa kubwa ambalo linafanyika hapo ni kwa sababu wanatoa sauti nje ya utaratibu au nje ya mfumo wa kawaida ambao umezoeleka katika kuimba. Na hiyo ni kwa sababu gani? Unakuta mtu anaimba pengine kwa kulazimisha sauti iweze kutoka kwa wingi, kama mwimbaji ambaye ameimba kwa muda mrefu sana. Hivyo basi anajikuta analazimisha, mwisho wa siku anabana zile neva au tishu ambazo zinatumika katika kusaidia kutoa sauti. Na tutaenda kuangalia ni mazoezi ya namna gani ambayo tunaweza tukafanya ili kusudi tuweze kuondokana na hili tatizo. Tunaenda kuangalia mbinu ya kwanza. Inatakiwa kama mwimbaji uimbe kutokea tumboni, ikimaanisha kwamba sauti ambayo unaitolea usilazimishe kutokea iweze kutoka nyingi kutokea kwenye koo yako, bali uitoe kutokea tumboni. Ni zoezi gani ambalo tunaweza tukalifanya likasaidia sauti iweze kutokea tumboni? Zoezi la kwanza inaitwa ni ya kuvuta hewa ya kubana afu na kuachia hewa iende itoke kidogo kidogo. Ni kama hivi. Unavuta tena. Kwa hiyo katika namna kama hiyo, unapovuta hewa nyingi ikajaa tumboni, baadaye unaruhusu hewa hiyo hiyo itoke taratibu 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 hata mwisho wa hewa ambayo itakuwa imeisha. Zoezi lingine unaweza ukafanya inaitwa dog style au style ya mbwa, ambayo unasababisha hewa iliyo tumboni iweze kutoka kwa wingi kutokea mdomoni. Kwa mfano, cha kuzingatia katika zoezi hili ni kwamba hakikisha unapofanya unatoa ulimi nje kama mbwa, na hewa inayotokea tumboni unaisukumiza kwa nguvu iweze kutoka nje, lakini katika utaratibu maalum. Zoezi hili unaweza ukalifanya kadri ambavyo unavyoweza, aidha kwa dakika 5, kwa dakika 4, kwa dakika 3. Kama unaanza unaweza kufanya kwa dakika chache chache mpaka utakapozoea. Tunarudia tena zoezi la dog style. Hilo ni mazoezi kutokea tumboni. Okay, tunaenda kuangalia aina nyingine ya mazoezi ambayo unaweza ukafanya ikakusaidia uepukane na tatizo la kukabwa kooni. Zoezi lingine ni la kuachana. Tuna vidole vitano, lakini tunaenda kutumia vidole vinne namna hii. Unanyoosha vidole vyako vinne vizuri kama hivi, vikiwa vimenyooka. Ukishamaliza hapo, unachukua vidole vyako unaweka mdomoni kama hivi. Unaweza ukaweka hivi kulingana na dakika ambazo utakazoweza kuzifanya. Unaweza kufanya kwa dakika 3, kwa dakika 5, kwa dakika 6, kadri ya uwezo wako. Tunaenda kufanya kwa sekunde kadhaa, alafu tunaenda kuangalia. Namna kama hiyo.
Na kwa nini tunafanya zoezi hili la mdomo katika kuachama? Kwa sababu katika uimbaji inatakiwa ujue namna nzuri ya kuachama ili kuruhusu hewa itoke vizuri kutokea tumboni na kupita kwenye koo na kutoka katika mlio mzuri ambao unaweza kusikika na watu. Na hili zoezi la kuweka mdomo, kuweka vidole mdomoni, unaweza ukafanya kwa kadri ambavyo utakavyoweza. Okay, jambo lingine la kuzingatia ili kuepukana na tatizo la kukabwa kwenye shingo au unapokuwa unaimba ni juu ya kutamka maneno vizuri. Hili ni changamoto kubwa sana katika uimbaji, hasa wale ambao wanajifunza kuimba. Unakuta mtu ana shauku ya kujua kuimba, lakini kwenye kutamka maneno ni changamoto sana. Pengine yawezekana ameathirika na lugha mama ambazo ametokea, na pengine ameathirika na pengine ya kukosa au ukosefu wa kiungo fulani ambacho kinasaidia katika matamshi. Lakini jambo la msingi ni kwamba ujue au zingatia kutamka maneno vizuri. Kwa mfano, tukisema neno a, utamke a katika mlio au katika sauti ambayo inahitajika kusikika. A. Tukisema e, inafuata i, inafuata o, inafuata u. Kuna wengine unakuta mtu anatamka u, u, u nje ya kile ambacho kinatamkwa, nje ya kile ambacho kinatakiwa itamkwe. Baada ya kusema u, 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 iumbe mdomo, uumbe kile ambacho unakitamka. Iseme a, uachame a, e, i, o, u. Na katika kufanya hayo mazoezi ya kutamka maneno vizuri, itakusaidia pia katika kuondokana na tatizo la kukabwa sauti, kwa sababu unaweza ukawa unatamka na sauti isitoke vile ambavyo inahitajika kutoka. Baada ya kujifunza namna mbalimbali au kanuni na mazoezi ambayo yanaweza kukusaidia kuepukana na tatizo la kukabwa shingoni, na kukaribisha katika juma lijalo tena tuweze kujifunza zaidi juu ya kuimba. Na pia haya mafundisho ni mazuri hasa hasa kwa wale ambao wanajifunza kuimba kwa mara ya kwanza au kwa mara yao ya kipindi cha mwanzoni mwanzoni. Na kama ni mara yako ya kwanza kutembea akaunti hii, na kusiweze kusubscribe tena, uweze kusubscribe na kuweka comment na kuweka alama ya dole gumba. Na pengine unaweza kuwa na wazo ni kwamba ni jambo gani tena niweze kuzungumzia, unaweza ukadondosha hapo chini, alafu nitalifanyia kazi kwa siku zijazo. Zaidi ya yote, karibu sana, tuonane juma lijalo. Bye bye.